Shirika la ugavi wa umeme nchini TANESCO mkoani Mbeya limepata hasara ya zaidi ya shilingi milioni 180 kutokana na wizi wa umeme unaofanywa na baadhi ya wananchi wasio waaminifu mkoani humo. Meneja wa TANESCO mkoa wa Mbeya, Mhandisi Francis Maze, amesema hayo katika operation maalum ya kuwabaini watu wanaotumia nishati ya umeme wa TANESCO inayoendelea mkoani Mbeya. Kwa taarifa zaidi tujiunge na mwandishi wetu Hosea Cheyo.
Ni operesheni maalum ya kuwakatia umeme wananchi wanaodaiwa kutumia umeme wa wizi mjini Mbeya.
Mteja wetu huyu ameibypass umeme kama unavyoona mita ile pale, amechukua kwenye incoming. Umeme unatakiwa uingie kwanza upande wa kwanza wa mita na kutoa upande wa pili ambako ndo kuna load ya mteja. Alichofanya, amechukua waya ndogo, ametoboa huku, akaunga moja kwa moja upande wa pili. Kwa hiyo mita ile pale bila kupitia kwenye mita pale umeme unapita through. Kwa hiyo anapata umeme bila kupitia kwenye mita.
Nikiwa pamoja na maafisa wa shirika la umeme mkoani Mbeya katika eneo la Blokoti mjini Mbeya, wananchi wengi wamebainika wakichezea mita na kuikosesha mapato serikali.
Hapo ameibomoa tu.
Hilo ninakubali, ni sawa sawa. Hata sasa mmeona pale makosa eh? Ni yangu, ni nyumba ni yangu, si ndio?
Ni ya kwako. Sisi ile hatuna mkataba na mtu mwingine yeyote. Hii mita tuna mkataba na wewe.
Ni mimi, ni mimi. Sasa mliponiwekea pale, inaweza mkaniwekea mimi sijui lolote mnavyoweka. Sasa ni mimi nataka sasa ujumbe wenu mlioijia kwa mita ila kwa makosa mlioyaona yako kwenu, mimi niko tayari.
Kwa hiyo sisi ndo tumeharibu.
So basi Kiswahili basi hapa ninashinda.
Yaani unamaanisha nini?
Nakubali kosa ulioliona pale. Sijatenda mimi hapa na kwa hapa kweli.
Ila kuna mtu kati yenu kafanya.
Sijatenda. Sijui hilo, sijui.
Na amefanya ili kuhakikisha kwamba sasa hivi umeme ni sifuri, lakini huko unawaka.
Na
Yaani huyo mtu anakupenda kweli. Yaani amehakikisha kwamba umeme hata ukiisha.
Kila mwezi natoa shilingi 10,000 10,000.
Sasa hivi pale kasome hamna umeme mle.
Macho hayaoni vizuri bwana.
Kasome, mtafute mtu unayemwamini akusomee pale kama kuna umeme, unit zimebaki. Lakini ndani si unawaka.
Umeme unawaka.
Kwa sababu sasa hivi tuko kwenye hatua za mwanzo ambapo tumempata huyu mzee. Huwezi ukasema ndio au hapana kwamba aliyemsaidia kutekeleza uhalifu huu ni staff wa TANESCO au kama ni fundi kutoka mtaani. Anaweza akawa yeyote. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa tufikie mwisho. Kutoka kwake tumpate fundi wake kwa msaada wake yeye, na ni mtu pekee anaweza akatuthibitishia nani amefanya hapa.
Kutokana na wizi huu wa umeme, serikali imekosa mapato ya zaidi ya shilingi milioni 180.
Tangu tuanze zoezi hili ni zaidi ya miezi 4 na wateja tuliowakamata ni 69 ambao wametuibia umeme wa zaidi ya shilingi milioni 185. Kwa kweli, ndugu mwandishi, tunaomba wateja watusaidie katika zoezi hili. Hali ni mbaya, hasa ukizingatia sasa hivi kuna baadhi ya wateja wetu ni wazuri, wanalalamika kutopata umeme mzuri, kumbe kuna wenzao ambao sio waaminifu wanachezea mita zetu.